Na wataalamu wetu waendeshaji wa elimu katika nchi yetu, ni wajibu wetu kuwa sisi na wakuu wetu wa shule za msingi na sekondari, wa maafisa elimu kata, maafisa elimu wa halmashauri mikoa, wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya, tumejadili kwa kina namna bora ya kufanya mapinduzi ya elimu katika taifa letu, na hasa kuanzia Januari hii ya 2023. Mambo mengi tumejadili, hususan kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapomaliza darasa la kwanza wawe na umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa sababu huo ndio msingi wa kujenga nyumba yetu ya elimu unapoanza barabara ya elimu. Lakini tumeangalia vile vile namna gani watoto wetu hawa wanapokuwa darasa la tatu, wanapoanza masomo mengi, maana wametoka wakifundisha kusoma, kuandika na kuhesabu darasa la kwanza na pili, lakini wanapofika hapa kwenye darasa la tatu wanapataje umahiri wa masomo mengine mengi yanayoingia kwa wakati mmoja na kufundishwa na walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeweka mazingira ambayo hawa watendaji wetu watasimamia vizuri kuhakikisha kwamba somo la Kiingereza na masomo mengine la Kiingereza wanapata umahiri mzuri wa somo la Kiingereza darasa la tatu. Watoto wetu wawe na uwezo wa kuweza kusikia wakaelewa, wakaweza kuzungumza, kuandika hata visenti vidogo, ili wawezeshe wanapokuwa darasa la nne waweze kuendelea vizuri na hiyo ladha yetu au huo mhimili wetu wa kusoma tunaotaka kwenda darasa la nne, la tano, la sita na la saba, na hatimaye tuwe na watoto wetu wanaomaliza na kuhitimu darasa la saba wakiwa na umahiri wa masomo yote yakiwemo somo la Kiingereza ambalo ndio msingi unaowezesha wao wanapokuwa kidato cha kwanza kusoma elimu ya sekondari kama ilivyotarajiwa. Na kabla ufahamu elimu ya sekondari, watoto wetu msingi wao mkubwa ni kwamba wanatakiwa lugha ya kujifunzia kule ni lugha ya Kiingereza. Kwa watakuwa na uelewa mzuri wa lugha yetu ya Kiingereza. Tumewaelimishana hapa ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wote darasa la kwanza kama kitu chetu muhimu, wahakikishe kwamba ni kigezo muhimu wawe wanafunzi wote wamejua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hatusemi mpaka wafike la pili au la tatu, la kwanza wao wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni imani yetu kuwa tukianza hivyo na kuwezesha darasa letu hili la tatu kukaa vizuri, na wale kidato cha kwanza wanaoanza, hata pale wale walio na umahiri mdogo wa wastani wa kujua Kiingereza, tumeelezana hapa kwamba walimu wetu wa sekondari uzuri ni wazuri sana, wanajua Kiingereza vizuri sana kule. Ukienda kwenye sekondari kule wapo wenye stashahada, wenye shahada, wenye masters na wenye PhD kule sekondari wapo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wakaanze na kufundisha English Orientation Course, lugha ya Kiingereza vizuri, kuwaweka watoto wetu vizuri, na hatimaye umahiri ukipatikana waweze kusoma masomo mengine vizuri, kama vile mtaala wetu unavyoelekeza wa kamishna, kama vile ile wanasema baseline English Orientation Course ipo kitabu maalum cha kufundisha watoto Kiingereza kilichotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania kinavyoelekeza, na hivyo walimu wetu watakitumia vizuri. Tumekubaliana wamejipanga ili watoto wetu waweze kujua English na hivyo kuwawezesha kusoma masomo yao vizuri.